Mgogoro wa Dayosisi ya Konde kati ya Askofu Edward Mwaikali dhidi ya Geoffrey Mwakihaba ambayo ilifunguliwa na kesi ya msingi ilikuwa kuvuliwa askofu, lakini baadaye akafungua kesi ndogo kwa ajili ya kuzuia uapisho wa Geoffrey Mwakihaba Juni 5. Kwanza jitambulishe, jina lako unaitwa nani na ulikuwa upande upi ili tufahamu pia.
Mimi kwa majina naitwa Furaha Godfrey Mwakarukwa, ni muumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, natoka usharika Forest, pia ni mwenyekiti wa kitengo cha vijana usharikani Forest. Mimi siku zote huwa nasimamia haki, nasimamia haki. Edward Mwaikali ni kakaangu, tunatoka naye kumoja Kyela, lakini pale alipokanyaga katiba sikuweza kumuunga mkono kwa chochote, kwa sababu aliweza kufanya vitu kwa masilahi yake binafsi. Kwa katika hii niseme tu nashukuru mahakama kwamba imesikiliza hii kesi na kutoa uamuzi sahihi ambao unaleta manufaa kwa kanisa, Kwa hiyo mimi niseme tu wazi kwamba ni kweli pande mbili zilikuwa zinakingana, lakini bado ipo nafasi ya kulimaliza nje ya mahakama. Na nimuombe Mwaikali, kipindi alicho nacho bado anayo nafasi, bado anayo nafasi ya kuweza kulitengeneza hili, akajishusha na akamaliza hili bila shida yoyote. Achane na watu wengi ambao wanampotosha, watamwacha kwenye kina kirefu kama walivyomwacha kwenye kina kirefu.
Kwa unadhani kuna watu walikuwa wanampotosha katika hili?
Wapo watu wengi sana ambao wanamshauri, washauri amesikiliza. Kuna msemo mmoja ambao siwezi kuutumia sana, lakini naomba niutumie tu. Wanasema miruzi mingi humchanganya mbwa. Kwa maana huku kimruzi ukipigwa mbwa anataka kwenda huko, anataka kwenda, baadaye atakuta katikati na gari akagongwa, akafa, akapoteza maisha yake. Kwa ni msii tu kama Mwaikali kakaangu ambao tunatoka kumoja, mimi ni mwanajimbo la Kusini, usharika wa Ipinda, nimehudumu kwaya ya Fimbo ya Musa pale. Kwa naamini anayo nafasi ya kutengeneza yeye mwenyewe kama Mwaikali.
Okay, asante sana.
Umenielewa? Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana.